Ni katika bandari ya Mombasa, shangwe na nderemo zikipamba za kuikaribisha meli ya kitalii ya MV Nautica. Meli ya Nautica iliwasili katika bandari hiyo ikiwa na watalii 572 waliokaribishwa na Katibu Mkuu wa Baraza la Mawaziri la Kitalii hapa nchini Penina Malonza, pamoja na maafisa wa mamlaka ya bandari na wale wa Bodi ya Utalii Kenya.
The over today 572 on board who have made Magical Kenya part of their cruise itinerary will have an opportunity to experience the new experiences, products, attraction that has made Kenya a world-class tourist destination.
Malonza alisema kuwa wizara yake itashirikiana kikamilifu na wadau husika kama vile Wizara ya Uchukuzi na Waendeshaji ili kuhakikisha sekta ya meli inanufaika na uwepo wa miundombinu husika katika maeneo ya pwani.
As a government, we intend to grow cruise tourism as a niche product. We expect to have at least three more cruises, cruise ships by the end of March 2023. Therefore, the Ministry of Tourism, Wildlife and Heritage will be actively engaging with relevant stakeholders, among them the Ministry of Transport and operators, to ensure that the cruise industry benefits from the presence of relevant infrastructure at the Kenyan coast. Plans are already underway to further enhance the cruise tourism experience, with the Port of Mombasa being an integral part of this. We will also continue to improve facilities and services, including diversification of excursions that we shall be marketing to cruise passengers on expeditions in the destination.
Kulingana na Kapteni Geoffrey Namadoa aliyewakilisha mwenyekiti wa KPA Joseph Kibwana, KPA imewekeza pakubwa katika kituo cha meli cha bandari hiyo.
As you are all aware that the Port of Mombasa or the port management has invested a lot in the construction of this facility, and it's actually now bearing fruits. The coming of this vessel is a clear demonstration that our marketing strategy is actually working out, and we're having more and more of these vessels coming in. We are expecting another vessel next month, before the end of next month, which will be an additional revenue to the economy of Kenya.
But I have to say, even though I've been all around the world and visiting thousands of ports, I think this is one of the most beautiful, if not the beautiest ceremony I experienced ever.
Meli hiyo inatazamiwa kuondoka eneo la Mombasa kuelekea Zanzibar, kisha Cape Town nchini Afrika Kusini kabla ya kuelekea Japan. Caro Christopher, Undugu TV.